Haya ni mazingira ya Bongo Flava. Mzee wangu mambo yetu ya trandi haya na nini, simu acha ubento vipi? Haya, kabla ya kukata keki, naomba nisikie neno kutoka kwa Romi, atuambie chochote kuhusiana na usiku huu hapa, au vipi? Jones, mkabidhi mic Romi, ana kitu cha kusema bana. Tukio zito hili. Karibu Romi.
Asante. Kabla hatujaanza kukata keki, kuna kitu kidogo nataka nifanye. Kwa hiyo kuna watu ningependa kuwaita hapa kwenye hili jukwaa la keki. Kuna mawili matatu waongee, alafu ndio tuanze kukata keki. Naomba kuwakaribisha washikaji zangu kutokea Sabena. Kuna vitu ambavyo nataka mimi na wao tushirikiane hapa katika kuviweka sawa kabla hatujaingia katika zoezi la keki. Kuna kitu kidogo nimemwandalia mwanamke wangu kama kumuomba. Sasa sijui nitakubaliwa, sijui itakuwaje.
Tukio. Bana, tukio design kama kuna tukio hivi.
Ndio. Kabla hatujakabidhi huu mzigo, tunaomba tujue kabisa Sheikh kwamba huu mzigo unatoka kwa nani? Shika mic.
Huu mzigo ambao upo hapa unatoka kwa hao jamaa wanaitwa Sabena Jewelers.
Muhusika wa kukabidhi mzigo huu.
Alright.
Kuna certificate.
Okay.
Nzuri.
Shishi, hili ni jina la nani hapa chini?
Naomba tusikilizane kidogo Shishi, kabla hujasema, tusubiri kidogo. Naomba tusikilizane kidogo. Oya Jomba. Minya. Okay, Shishi karibu.
Jina gani lile?
Sawa.
Shishi, naomba usome hapa. Huyu ni nani? Nani huyu?
Rajabu Isa.
Ni nani unayemtambua mbele yako hapa?
She's my, eh? He's my boyfriend.
Okay. Naomba tukabidhi mzigo.
Mzigo gani?
Expensive.
Afu nikishakuta vikomba kama hivi na kwanza mjini.
Naomba unishikie mic afuta dakika moja.
Sawa.
Bila shaka, bila shaka.
Kabla ya keki jamani. Mimi nakwenda kama mjumbe tu.
Ya kabla ya keki. Ndio maana nikasema hili ni ombi.
Songa hata hapa kidogo.
Naomba niombe kwa kupiga magoti na kusema kwamba Zuena Mohammed, will you marry me?
Eh? Shishi. Shishi.
Naomba nimtoe pete hii ya zamani.
Shishi. Eh?
Naomba nimtoe ya zamani.
Kazi ipo.
Sio siri, hata mimi na sweat.
Hata mimi na sweat na natetemeka.
Mungu.
Mambo ni
Hii naomba nikampe mpenzi wangu mimi sasa.
Nang'ang'ania.
Bwana, usimalize hivi vitu.
Achana
Kwani bado unayataka mauzo?
Maliza ndo niinuke.
Ngoja basi. Kwani kuna, let me tell. Hey.
kule kule njia moja.
Oh my God.
Shughuli imeisha hiyo. Makofi mengi na vigelegele wote. Makofi na vigelegele vingi sana. Wenye chuki, wenye husda ni nani? Jamani, Sikino baby. Yeah. Shilole hatimaye anaingia kwenye mahusiano mapya, ndio maana anatengeneza love moja ya hatari ambayo inamfanya awe na feeling kubwa sana. Hii yote ni moja ya love ambayo ameionyesha kutokana na mahusiano mapya ambayo amekutana nayo. Mimi nakwenda kama mjumbe, jamani, msije mkanihukumu kama nimeshiriki kwa lolote. Yes. Inamaanisha kwamba ametoka kwenye mahusiano ambayo hakutegemea kama angeweza kuwabadilisha. Sisi tunakuomba urudi hapa kwa sababu tunatakiwa kukata keki. Watazamaji na wapenzi wa burudani na watu wa surprise au vipi bwana? Lakini pia niko na mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye mtandao na leo yuko hapa.
Meneja kanyoa.
Na leo yuko hapa.
Meneja.
Meneja atakuja, Masha Mpambe, Masha Maziwa. Hebu tukusikilize.
Kwanza nataka tu niseme tu kitu kimoja, yani siku ya leo mimi nimefurahi sana kwa sababu nimefurahi kwanza Romi toka jana amesema ukweli. Kwa hiyo kwamba hata kama alikuwa na mahusiano nyuma, lakini kuna mtu ambaye alikuwa anamkosha Shishi. Umenielewa? Kwa sababu Shishi ni dada yetu na mtu ambaye tunampenda na mpaka tumekuja hapa. Mimi kama mimi mwenyewe nimekuja na zawadi kubwa ambayo nyinyi wenyewe mtashangaa. Yaani nimejizatiti, nimejichana vipilipili na vitomato, niko damshi vipi na vimbilimbi na hapa niko, yani nataka kuambia niko damshi. Sina ubabaifu, pasoda na kalia dumu na nipasua. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema tu usia kwa shemeji kule, akae kwa kutulia, Bible langu anajua uzuri wake, ikipanda na kushuka. Sito nikija kumkuta popote, Romi kaa kwa kutulia huko ulipo. Nitakupa vita na nitakufunika na maziwa yangu ili ushindwe kuwema. Wewe na huyo mchepuko, ole wako.
Asante sana Shishi. Rome imeingia, ameenda kukaa sehemu tofauti. Je, wote endelea kuona sisi hapa au unatamani kwenda kukaa kwa mpenzi wako?
Hivi Masha na bipolar. What's the meaning bipolar? Nisaidieni hapa.
Taila fulani.
Ah, zinaingia na kutoka.
Yeah.
Ah, kwa hiyo ndio Masha.
Alafu pia mimi sijajua kama ni maana yake ni hiyo. Mimi najua labda kitu cha wapi.
Ah, okay, hata hajui kumbe maana ya bipolar. Bipolar ni mtu ambaye akili zake zinaingia na kutoka, ndio maana bipolar.
Maana ataniponza.
Nimekuwa nilivyosoma mimi. Sasa mdogo wangu mimi nitaka nikwambie ukweli kwamba sijui, siwezi kumlia sana Yamini, lakini miaka yote alokaa akanivumilia 11. Sasa hivi akaita bipolar yeye, sasa sio wewe.
Ndio.
Itakuwa shughuli nyingine. Kwa hiyo kukaa hapa kwangu mimi nimeamua.